Hayo yameelezwa na Katibu Mkuu wa Wizara ya Kilimo Gerald Kusaya alipozuru wilaya Itilima mkoani hapa kujionea eneo linalotarajiwa kujengwa ghala chakula, mpango unaohusisha halmashauri 14 zikiwemo mbili za visiwani Zanzibar.
Na ukitizama hata hivi vyakula tunavyokula kila siku, sumu ipo. Sema tu sasa kile kiwango cha sumu ndio kinacholeta matatizo baadaye. Na ndio maana Mheshimiwa Rais ameamua makusudi kabisa kutoa dola za Kimarekani milioni 35.3 zimetolewa kwa ajili ya huu mradi wa sumukuvu. Sasa huu mradi utakuwa na components zake ambazo lazima zenyewe zinaendana na huu mradi. Kwanza tutajenga maabara pale Makulu Dodoma, maabara kubwa ambayo itakuwa mahususi kwa ajili ya kuangalia namna gani samples zitakuwa zinakuja na vitu gani wataalamu watakuwepo. Lakini pia tutajenga karantini, kituo cha karantini. Hiki kitakuwa Kibaha kule. Kule na itakuwa na shughuli nyingi mle ndani, kutakuwa na shughuli zinazoendelea za utafiti.
Kuhusu ujenzi wa ghala unaoratibiwa na mradi wa kudhibiti sumu kuvu Tanzania TANPAC, Katibu Mkuu wa Wizara ya Kilimo anaeleza.
Hatua ya serikali sio ya kujenga ghala tu. Hatua nyingine mahususi ni kwa ajili ya kuwapatia elimu wananchi wetu. Kwa gharama sasa za ujenzi kwa ujumla wake ni kwamba tunategemea kila ghala litaweza kugharimu shilingi milioni 480.
Lakini tunachokuja sasa hivi ni mipango endelevu ya mbele. Na tunachotaka ni ile kuhakikishia kwamba kwanza msikilize ushauri wa wataalamu kwamba mipaka ya godown inatakiwa hapa iishie hapa.
Sawa.
Na kwa huku chini iishie hapa. Tupo tayari kuongeza eneo hili kwa kadri tutakavyoshauriwa na nani? Na wataalamu.
Tatizo hili lina madhara makubwa kwa upande wa food security, lakini kwenye public health, afya ya jamii pamoja na uchumi wa taifa.
Kutoka wilaya Itilima mkoani Simiyu, Sitatuma, ATV saa moja.